Maso katika taarifa zetu ambapo mfasiri wa lugha ya ishara ni Flora Atieno. Rais William Ruto ameuonya upinzani dhidi ya kile anachokitaja kuwa ni kufanya siasa bila ajenda, la sivyo awabwage tena kiurahisi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli ya Rais Ruto inasikika baada ya upande wa serikali pana almaarufu broad-based kuvuna ushindi mnono katika chaguzi ndogo zilizoandaliwa hapo jana katika maeneo tofauti ya humu nchini. Na kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, ushindi huu utaipa serikali pana nguvu mpya, huku muungano wa upinzani ukishauriwa kujipanga upya iwapo una malengo ya kuikabili serikali vilivyo katika uchaguzi mkuu ujao. Tumpate Steve Keter na tathmini hiyo.
Katika chaguzi ndogo za hapo jana, upande wa serikali ulionyesha umaarufu wake kwa kushinda viti vyote vya kitaifa. Chama cha Orange Democratic Movement ODM kilitawala katika ngome zake na kushinda kwenye maeneo bunge ya Kasipul, Ugunja na Magarini.
It shows that the ODM party remains strong, remains resilient, remains ready. And for those who wrote off ODM because of the passing of Baba, I think they have now seen for themselves that ODM is the largest party.
It goes to show one thing. Kuna wale ambao kwamba wenye nyefnyef, kisha kuna sisi ambao kwamba kazi yetu ni kuweza kufanya namna hiyo.
United Democratic Alliance UDA ilistahimili kivumbi kikali kutoka kwa muungano wa upinzani na kushinda katika maeneo bunge ya Malava na Mbeere Kaskazini, kando na kushinda kwa wepesi kiti cha ubunge cha Banisa.
Mau Summit hoye!
Sasa Rais William Ruto ambaye ni kinara wa UDA amewatupia vijembe wapinzani akiwaonya wajipange, la sivyo awaoneshe kilichomtoa kanga manyoya shingoni kwa kutumia wembe huo huo.
Nilishawaambia na niliwaambia wasipowacha hiyo siasa ya ukabila watachelewa. Wamechelewa, hawajachelewa? Wananchi wanasema hawataki ukabila. Wananchi wanasema hawataki siasa ya chuki. Wananchi wanasema hawataki siasa ya migawanyiko. Wananchi wanasema watapiga kura na wale wako na sera na ajenda na mpango na vile ya kwenda Kenya mbele.
Katika ngome yake ya Bonde la Ufa, UDA ilionekana kuwa na wakati mwepesi. Kando na kushinda moja kwa moja viti vya wakilishi wadi vya Metkei katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na Tembelio katika kaunti ya Uasin Gishu, ilishinda pia kiurahisi katika wadi ya Chemundu katika kaunti ya Nandi. Katika kaunti ya Baringo, mgombeaji wa UDA wa useneta Vincent Chemitei aliandikisha ushindi mkubwa kwa kuzoa kura 56,236 dhidi ya mpinzani wake wa karibu David Kipruto wa RLP aliyevuna kura 13,037 pekee. Hii ilionekana kuwa matunda ya mwafaka kati ya Rais William Ruto na kinara wa KANU Gideon Moi aliyejiondoa kinyang'anyironi. Steve Keter, NTV Jioni.